Tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava. Kwa hashindwi kumrebrand Anjella, kwa kamtoa Divoice kweli.
Kamtoa D-Voice, asije akasema hatujamtaja.
Kwa tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapo. Pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around, na najua sije nikatoa siri za lebo bure, ila najua ana project yake. Kwa hiyo she's around, na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo. Namheshimu na naijua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke.
Natumai maybe labda Anjella amepata nguvu sasa hivi. Sema neno.
Sema neno Anjella.
Tabasa. Sema neno tupone Anjella.
Kwa kweli mimi nashukuru sana dadangu Zuu, lakini pia ni jambo ambalo sikutegemea. Haujaipa familia na haujaipa furaha haujanipa furaha mimi, umeipa furaha familia yangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa niaba tena ya familia yangu, nakushukuru sana.
Amina.
Barikiwe.
Amin. Sema amin.
Anjella, unatamani nani awe wa kwanza kukaa siti yako ya kushoto?
Kwanza hapa nina timu imekuja kupokea gari.
Okay.
Kwa hiyo watu wapo wa kupanda.
Which is good.
Yeah.